Nilipoolewa tuliishi na familia ya mume wangu. Mama yake alikuwa akija chumbani kwetu kila siku na kumchukua mwanawe kwenda kwenye chumba kingine, akisema kwamba ningemwambukiza ulemavu wangu. Walitulazimisha kutalakiana. Nilipojifungua mtoto wake, walikuja kuangalia kama mtoto huyo alikuwa na ulemavu kama mimi.
Kulingana na idara ya takwimu nchini Somalia, zaidi ya mtu mmoja kati ya 10 kwa watu wazima nchini Somalia anaishi na ulemavu, na wengi wao ni wanawake. Niliozungumza nao waliniambia wanahisi kutotambulika katika jamii.
They experiencing the violence, but they have very small access to escape the situation due to lack of awareness or lack of physically remove themselves from the situation.
Wanapitia ukatili, lakini wanakuwa na njia chache sana za kujinasua kutokana na hali hiyo, kwa sababu ya ukosefu ya watu kuelewa hali hii na pia kushindwa kimwili kujiondoa kwenye mazingira ya unyanyasaji.
Kwa miongo kadhaa, watu wenye ulemavu nchini Somalia wamekuwa wakipigania kutambuliwa kisheria.
I don't think that
Sihisi kama nimejumuishwa katika jamii yangu na heshima yangu haizingatiwi. Sheria hii iliyowekwa saini na Rais Mohamed Sheikh Disemba mwaka 2024 itatusaidia kuondoa changamoto, hasa uwakilishi wa kisiasa na kupunguza ukosefu wa ajira.
Use.